Kimsingi mikoa ambayo ina vivutio ni mingi, lakini mikoa michache inaweza kuja na mikakati ya kuendeleza utalii. Kwa hivyo na mimi naomba niwapongeze sana kwa juhudi hizi. Leo ni siku ya faru kitaifa na kimataifa. Nchi zenye faru ulimwenguni, Tanzania ikiwemo, kila mwaka tarehe 22 mwezi Septemba hutumia siku hii kwa ajili ya kuadhimisha mnyama faru. Dhima katika siku ya leo ni faru mweusi aishi milele. Katika bara la Afrika tuna faru weusi na weupe, na nchini kwetu tuna faru weusi. Sasa huyu faru mweusi katika nchi yetu anapatikana kusini mwa Tanzania. Kwa kawaida anapatikana kusini mwa Afrika, lakini pia katika nchi yetu anapatikana kusini mwa Tanzania. Hivyo kufanya maadhimisho ya siku ya faru kitaifa hapa ni kama tunafanya siku ya maadhimisho ya faru nyumbani. Kwa kawaida faru mweusi ni mnyama mwenye pembe mbili, ana pembe ya mbele, ana pembe ya nyuma, ana uzito wa kilo kati ya 700 mpaka 1500. Kimo chake kutoka ardhini mpaka kwenye mabega mita 1.5, urefu wake mita 3.5. Lakini pia anaishi kwenye mbuga tambarare, savana, misitu na miinuko ya wastani. Ni mnyama mwenye hasira na huwa hatabiriki. Na majike hubeba mimba kwa miezi 15 hadi 16 na huwa na mtoto mmoja kila baada ya miaka 2 hadi 3. Kwenye miaka ya 1970 mpaka 1980 Tanzania ilikuwa na faru takriban 10,000 na kuifanya nchi yetu kujulikana kama nchi zenye faru wengi kwenye bara la Afrika. Mwishoni mwa mwaka 1980 na mwanzoni mwa mwaka 1990, kwa sababu za uwindaji haramu tulipoteza faru wakapungua na kubaki chini ya faru 100. Ni upungufu huu ulifanya hawa wanyama wakawekwa kwenye kundi la wanyama walio hatarini kutoweka. Mwaka 1993 Wizara ya Mali Asili na Utalii ilitoa toleo la kwanza la mpango wa uhifadhi wa faru wa miaka 5, na kwa sasa tuko kwenye toleo la 4 la mpango wa usimamizi na uhifadhi wa faru wa mwaka 2019 mpaka 2023. Faru weusi ndio wana idadi ndogo tu ni 200, au lengo letu ilikuwa na faru 205. Mpaka kufikia mwezi Aprili mwaka huu faru wao walikuwa wamekwisha ongezeka na kufikia faru 238, tukiwa tumevuka lengo kabla ya kufikia mwisho wa mwaka.